Wewe Bwana wastahili utukufu na heshima.
Kuongeza makofi ya ushindi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina wakaribisheni nyote kwenye ibada ya leo ya siku ya Bwana ya kwanza ya Kwaresma. Karibu sana, jisikie huko nyumbani mwa Bwana, hata kama moyoni mwako kuna changamoto, lakini umekuja maeneo sahihi. Na niwakaribishe tuianze ibada hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tenzi namba 89 ukiwa umesimama kwa ushindi kabisa. Tenzi namba 89 kwa Kalvari. Imba kwa ushindi, kwa sauti ya vyombo iwe chini kuliko sauti za watu, ili wamtukuze Mungu kwa vinywa vyao. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba. Imba kwa ushindi, yawe kama maombi yako. Muda mwingi nilipotea,
sikufahamu msalaba,
kwa neno lake.
Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Tenzi namba 10 ubeti wa pili, kiti chako cha rehema na kitazama. Kwa kumaanisha moyoni mwako, nenda mbele za Mungu kaungame, na tunaungama tukisema: Mwenyezi Mungu Baba mbinguni,
Naungama kwamba nimekutenda dhambi wewe na jirani zangu kwa mawazo na maneno na matendo. Unirehemu na kusihi kwa ajili yake Yesu Kristo, unisamehe dhambi zangu zote, unisafishe kwa Roho wako Mtakatifu, uihuishe dhamiri yangu na uniwezeshe kuwasamehe majirani zangu, ili niweze kutumikia wewe katika upya wa maisha, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen.
Bwana Mwenyezi na mwenye rehema atujalieni msamaha na ondoleo la dhambi. Amen. Tuendelee kuomba. Bwana Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa wewe mwenyewe umetuonyesha tena huruma yako. Tunakuomba huruma hii zijaze roho zetu ili tuweze kuwa na upendo upasao kama wewe unavyopenda. Amen. Tumuombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu una Mungu juu mbinguni.
Amani duniani kwa watu waliowaridhia. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana, Mwana pekee, Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, ukubali ombi letu. Wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu, kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amen.
Basi twende tena mbele za Mungu tukiri ukiri wa imani ya mitume na utuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, na tunakiri tukisema tumwamini
Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Amina. Nawatakia mwendelezo mwema wa ibada kwa ushindi. Karibuni.
Basi tukae kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako kushoto na kulia huku ukitabasamu ili aweze kuacha nafasi pembeni watu wengine wakae. Tabasamu lako tulimjulishe kwamba wako watu nje hawana nafasi. Enoki Bendi atakuwa anasogea mbele. Bwana asifiwe sana. Basi bendi twende na muda, karibu Enoki Bendi, wakati watu wa masomo wanajiandaa, lakini wazee wa kanisa mkiendelea kugawa bahasha za shukrani.
Ko Bwana ya usalama kweli, njiani yako Bwana, hata nikipotea njiani, wewe Bwana uniongoza kwako tu Bwana. Njiani yako Bwana ya usalama kweli, njiani yako Bwana, hata nikipotea njiani, wewe Bwana uniongoza kwako tu Bwana. Wewe ni Bwana wa maisha yangu, ngome na uzima wangu. Wewe ni Bwana Yesu. Akili zangu zifikapo mwisho, zako ndipo waanzisha. Wewe ni Bwana Yesu. Wewe ni Bwana wa maisha yangu, ngome na uzima wangu. Wewe ni Bwana Yesu. Wewe ni Bwana wa maisha yangu, ngome na uzima wangu. Wewe ni Bwana Yesu.
Usalama kweli njiani yako Bwana, njiani yako Bwana ya usalama kweli, njiani yako Bwana. Amen. Bwana pewe sifa. Shangilie Bwana Yesu.
Piga makofi mengi kwa ushindi kwa ajili ya bendi. Mwambie jirani yako piga makofi kwa nguvu kabisa kumshangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Makofi ya kibunge wanapokuja. Kibunge jamani, wa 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 wa. Alafu huku kitabasamu basi kidogo. Namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tusikilize somo la kwanza kama tunavyolipata kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 8 hadi wa 17. Mwanzo 9:8 hadi 17. Tangulia kusoma katika jina la Utatu. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na nanyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Mstari wa 16. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mstari wa 17. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Nitarudia mstari wa 17. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Na hili ndilo neno la Bwana.
Somo la pili, sikilizeni somo la pili linalotoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa 18 hata ule mstari wa 22. Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 18 hata ule wa 22. Nitawatangulia kusoma.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea bali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika wa enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Narudia mstari wa 22. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Na hilo ndilo somo la pili.
Makofi ya kibunge anaposhuka wakati USCF choir najiandaa. Lakini niombe vyombo vya sadaka, hakikisha unakuja na sadaka yako ya Costa, unakuja nayo moja kwa moja. Vyombo vya sadaka viwe hapo mbele, dawati la mbele, USCF choir wanapotoka. Bwana asifiwe sana. Hakikisha unakaa vyema kusikiliza ujumbe kutoka kwa waimbaji. Karibuni USCF choir.
Tembea sehemu nyingi za dunia, sijaona mwingine kama Yesu, kama Yesu. Nimetembea sehemu nyingi, ni Yesu mwana wa Mungu, ni Yesu mkombozi wetu, awezaye kubadilisha mawazo ya mwanadamu. Mawazo yake Mungu, mawazo yake Baba, anatuwazia mema kila wakati. Hey, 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 hey. Zakayo alikuwa na mawazo mabaya, lakini Yesu kayabadili. Zakayo alikuwa na mawazo mabaya, lakini Yesu kayabadili.
Amelaaniwa mwanadamu amtegemeaye mwanadamu mwenzake na kumfanya kuwa kinga moyoni mwake, amemwacha Bwana. Amelaaniwa mwanadamu amtegemeaye mwanadamu mwenzake na kumfanya kuwa kinga moyoni mwake, amemwacha Bwana.
Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, atuwazie mema. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, atuwazie mema.
Piga kelele na vigelegele vingi kwa Bwana. Sijasikia kama hapo watu kanisani. Piga kelele na vigelegele vingi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako karibu ibadani. Na ni muda wa matangazo. Amina. Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, Umoja wa Wanafunzi Vyuo Vikuu na Vya Kati USCF. Leo ni ibada ya Jumapili ya kwanza ya Kwaresma tarehe 18 mwezi wa pili 2024. Masomo ni kama yafuatavyo: Mwanzo 9 mstari wa 8 hadi wa 17, Petro wa kwanza 3:18 hadi 22, Marko 1:9 mpaka 15. Waimbaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tupungiane mikono. Bwana asifiwe sana. Majina yangu naitwa Isaya Chege. Ni associate. Nilikuwepo mahali hapa tangia 2016 mpaka 2019. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu amenipa leo nafasi ya kufika mahali hapa kuabudu pamoja na ninyi.
Kwa ninamshukuru sana Mungu. Bwana asifiwe. Niko ninaabudu kanisa la AICT Mbagala kule mjini. Kwa hiyo mkipata nafasi, karibuni sana tuabudu pamoja. Lakini pia niliwahi kuwa mwenyekiti wa USCF Choir. Nashukuru Mungu ninapoona wanafanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Karibuni sana AICT Mbagala. Mungu awabariki.
Amina. Makofi matatu ya Utatu Mtakatifu. Barikiwe na Bwana. Tangazo la pili ni maombi yanaendelea, tukianza na Morning Glory saa 11 mpaka saa 12 asubuhi, lakini pia tukifuatiwa na Evening Glory ambayo inafanyika mbele ya ofisi namba 1. Nyote mnakaribishwa. Juu ya hilo, tarehe 24 tutakuwa na maombi ya chaplains na wale wote ambao watashiriki Power Room Outreach. Pia haya maombi yatawahusu na maombi haya yataongozwa na baba mchungaji. Usafiri utakuwepo. Kwa hiyo kwa wale ambao mlijiandikisha, lakini pia kama hukujiandikisha lakini unaona unawiwa kwenda, karibu utaonana na wainjilisti pamoja na kamati ya maombi, ujiandikishe jina lako. Usafiri ni bure, utaenda eneo la kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kutufikisha siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya njema. Amina. Basi matangazo nilionayo ni machache. La kwanza kabisa ni kuwakaribisha wageni, hasa associate ambaye ametukumbuka. Associate oye. Associate oye. Safi, karibu sana kaka, Mungu akubariki. Natambua uwepo wa kamati kuu wakiwa kazini. Mmewaona hamjawaona? Wapo kazini wanawatumikia na kumtumikia Mungu. Yesu asifiwe sana. Tupo leo kuifanya kazi ya Bwana kama ambavyo wenzetu ambao tunawaongoza huwa wanafanya, si ndio? Ukiwa kiongozi unatamani ufanye ambavyo unaowaongoza wanafanya. Kazi ya kiongozi ni kuonesha nini? Yes. Ukiwa kiongozi lazima uoneshe njia, na sisi leo tumefanya mfano wa kuonesha njia. Basi kwa uwepo huo huo natambua uwepo wa mhudumu wa leo pamoja na viongozi wote wanaohudumia ibada pamoja na watu wa vyombo. Tunawashukuru pia ambao wamefanya kazi ya mapambo. Mungu awabariki sana. Ni kazi kubwa na ni kazi ya kujitolea. Ukipata nafasi na wewe shiriki katika huduma hiyo. Yesu asifiwe. Pamoja na kamati kuu kuwa kazini leo, tumeungana pia na watunza ofisi. Kamati kuu kawaida tunakuwa 8 na watunza ofisi wetu wawili. Kwa leo tuko kazini watu wangapi? 10. Tangazo linalofuata, nachukua nafasi hii mimi pamoja na kamati yote na uongozi wote kwa ujumla kuwashukuru kwa ununuzi wa vyombo. Tupige makofi ya kutosha. Kama mnavyosikia sauti inatoka murwa, inatoka murwa, yani hakuna mkwamo kwamo wala mkwaruzo kwaruzo, sauti inatoka kama ilivyo. Basi tumefanikiwa kabisa kuvileta vyombo mbalimbali, hata siwezi kuvitaja, yani vina majina magumu magumu, labda naweza nikataja vichache, naogopa kukosea sana. Kuna kitu kinaitwa rack, kuna bass speaker, kuna mid speaker, kuna booster, kuna mic wired, kuna snare, kuna wire, kuna vichwa vya speaker. Hivyo Yesu asifiwe. Vimegharimu shilingi 9,602,000. 9,602,000. Yesu asifiwe. Mziki ni mzuri kama mnavyoona, na mambo yanapendeza. Na tangazo jingine ni outreach. Mwambie jirani yako outreach. Bora wewe mwambie outreach. Aha, kila mmoja amemwambia mwenzake outreach. Tunakwenda outreach kwa sababu tunakwenda kuifanya huduma ya Bwana. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye asubuhi, anasema unaweza ukawa unavyo unavibania lakini vikapata matumizi. Yesu asifiwe. Hata kama hauendi, wewe changa tu. Wewe toa sadaka yako ikafanye kazi ya Bwana. Unaweza usilipie kule ukapata majukumu mengine. Simu zikaanza, halo nitumie 10,000, halo nitumie 100,000, halo nitumie, na unaona ni za msingi kabisa na ni lazima uzitume. Kumbe yawezekana ukituma outreach mzigo kule ukaenda ukafanya kazi ya Bwana, huku matatizo mengine yakafungwa kwa jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo tumtolee Bwana bila kuogopa. Yesu asifiwe. Maana amesema unaweza ukawa na fedha lakini ukaingia kwenye mifuko iliyofanya nini? Iliyotoboka. Kutoboka sio kwamba zitakuwa zinapotea, hapana, zitapata majukumu mengine. Kwa hiyo mtolee Bwana ili hao majukumu mengine yafungwe kwa jina la Yesu. Amina. Basi mimi nimesema hayo machache. Sasa nimkaribishe baba kama ana ya kuongezea, maana leo ipo kazini katika kazi mbalimbali. Naomba baba ukaribie kwa ajili ya mgeni maalumu ambaye tuko naye hapa leo. Karibu sana baba. Makofi wakati anaingia.
Eneza sema moja kwake mama mwenyekiti.
Hey, moja kwake, la pili, la tatu, na nusu.
Eneza yupo, alikuwa na kazi maalum.
Bwana asifiwe. Ni kwa kutambua na kuthamini kazi kubwa ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akifanya. Amekuwa mshirika wetu kwa namna mbalimbali kwenye huduma. Leo amejumuika nasi, nadhani baadaye tunaweza kufanya maombi kwa ajili yake. Mtumishi wa Mungu Sabuda, naomba usimame. Tumekuzoea kwa jina hilo baba. Huyo mtumishi, wakati tunajiandaa kununua kalamu kama ilivyo utaratibu wetu kwa ajili ya kushare upendo wakati wa mitihani, si mnakumbuka hicho kitu eh? Akasema hizo kalamu mimi nitagharamia kanisa zima. Kwa hiyo tunathamini hicho, na kwa kweli kama Theater 4 amekuwa baraka kwetu, na mtakumbuka kuna ofa kadhaa aliwahi kuzitoa.
Moja kwake.
Baadaye tutakapoziombea hizo kalamu hapa, basi tutatamka kitu kwa ajili yake atakapokuja mbele, si ndio watumishi? Kwa hiyo tunathamini sana baba kazi yako, Mungu akubariki. Tunapokea mengi kutoka kwako, na baadaye amesema atasema baadaye, basi nadhani tutakapokuja huku mbele kabla ya kuziombea basi atasema. Lakini Mungu awabariki sana. Mama mwenyekiti alizungumza issue ya vyombo, lakini nilitangazie kanisa kwa sababu sio siri. Siku tu ya kwanza ambayo tunavifanyia kazi hivi vyombo hapa, kuna booster yetu tulinunua, siku hiyo hiyo iliungua, siku ambayo umeme ulikata na kuwaka. Lakini tunamwamini Mungu kwamba njia moja ndio ilileta shida na tunaambiwa kwamba inaweza kurekebishwa. Bass speaker haijatumika kwa sababu booster ya kuisukuma ndio iliungua. Kwa hiyo tunaendelea kutumia hii, ndio ile ile. Hii ndio mpya. Ah, mna. Mpya iko wapi? Ile kule inatumika. Aha, kuna namna mmefanya. Basi kuna wakati mwashtue kidogo watu hatuna moyo. Hatuna moyo wa shida. Lakini tunamshukuru Mungu kwa haya. Nyinyi kanisa mmefanya kwa sehemu, na sisi tunamshukuru Mungu. Lakini kwa sababu tutapata muda baadaye tena wa kusema, niunganishe na shukrani. Tutamshukuru Mungu sana sisi kamati kuu kwa niaba ya baraza ambalo tumekuwa tukiliongoza wakati wote. Tunajua tutakapofungua baraza zima tutakuwa na mambo ya kumwambia Mungu kabla hatujakabidhi, lakini leo tumetangulia kama kamati kuu kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametufanyia. Hii kazi ukiitazama kwa mbali unaweza kuona ni kazi nyepesi sana, kwa sababu si ni kuongea tu, si ni kufanya hivi tu, lakini niwaweke wazi kwamba kazi sio nyepesi. Na ndio maana hata Yesu wakati wanamwambia wanafunzi wake wakati ule, Kwa habari ya makwazo waliokuwa wanakutana nayo kwenye ile Luka sura ya 17 ukianzia mstari ule wa kwanza, akawatia moyo kwenye ule mstari wa 10, akawaambia, lakini nyinyi mkisha kufanya yote hayo, nyie semeni tu kwamba sisi ni watumwa tusio na faida, tumefanya tu yale yaliyotupasa kufanya. Na sisi kwa kweli kama kamati kuu tunasema sisi ni watumwa tusio na faida, tumefanya yale yaliyotupasa kufanya, japo tunajua katika hayo yaliyotupasa inawezekana hatukukidhi haja ya kila mmoja. Kuna mtu akimtazama Mashita alitamani amguse kuanzia kwenye uchumi, maisha yake ya kila kitu ya kiroho na kila kitu. Inawezekana hatujakidhi hiyo haja. Mungu atajaziliza pale ambapo sisi tulipelea. Mungu awabariki sana.
Amina, makofi kwake. Praise. Karibuni nyote.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa,
Stahili Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu pekee uliyetuita kwa sauti yako, uliyetununua kwa damu ya thamani. Mungu wetu wa mbinguni, tunasogea mbele zako kwa wakati huu tunapoenda kutafakari neno lako. Mungu kaweze kutushikamanisha na Roho Mtakatifu ambaye ndiye mshauri wetu na kiongozi wetu. Karibu Roho Mtakatifu, uendelee kutufundisha katika asubuhi ya leo. Mungu wetu uweze kutusimamia, ukatawale wewe pekee katika ibada hii, ukaweze kunena na kila mmoja wetu, ukaweze kuzungumza na kila mmoja wetu, ukatamalaki wewe Mungu pekee. Sante Mungu wetu wa mbinguni, hudumia kila mmoja sasa na mahitaji yake. Wewe ndiye Mungu mwenye mamlaka. Katika jina lako Yesu Kristo hakuna mwingine awezaye kusimama bali ni wewe pekee. Kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamelala, sijaona amedha sieta 4. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijaona makofi, sijaona makofi ya ushindi. Yesu asifiwe. Amina. Amina. Kwa jina naitwa Mwalimu Baraka Luhaga. Najitambulisha kwa sababu huwa sisimami mara kwa mara hapa mbele. Kwa leo nimepata neema ya Mungu kuweza kuipata nafasi ya kusimama katika madhabahu yake kuzungumza na kundi hili. Bwana asifiwe. Naomba nikukaribishe. Naomba umtazame jirani yako. Mwangalie tu jirani yako machoni. Unajua, katika habari za imani hasa kanisani, msingi wake ni utii. Ukiambiwa piga magoti utaenda chini, hakuna cha rahisi, hakuna cha nani, utaenda hivyo. Mimi nimekuamuru mtazame jirani yako. Endelea kumwangalia jirani yako. Unapomwangalia jirani yako, huo ni mfano wa Mungu. Mtazame jirani yako, huo ni mfano wa Mungu. Katika uumbaji wa mwanadamu, Mungu alisema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Hivyo wewe ulivyo na jirani yako alivyo ni kwa mfano wa Mungu. Ole wako kama unaenda kinyume. Mungu amekuumba kwa mfano wake. Katika kitabu chote cha Biblia na habari zote, sikuwahi kusikia aliweza kuvuta sigara sehemu fulani. Sikuweza kuona anachepuka, anakunywa pombe, analala mpaka anajisahau, anakuwa mzembe. Kilichoonekana ni matendo ya ushindi. Hivyo nawe kwa asubuhi ya leo natangaza ushindi kwa jina la Yesu. Habari yetu inaanzia hapa. Alikuwepo binti mmoja ambaye alikuwa amezaliwa katika familia ya Kihindi. Maana yake alikuwa Mhindi. Alikuwa anaishi yeye na mama yake pamoja na baba yake na familia yake kwa ujumla. Binti huyu alikumbana na changamoto, akawa ameugua kwa miaka mingi, tatizo la kutokwa na damu bila kukoma. Binti huyu alihangaika na kuteseka sana. Lakini siku moja wakiwa wanatoka sehemu fulani na mama yake, waliweza kupita sehemu Injili ya Yesu Kristo ilikuwa inahubiriwa. Akaweza kusikiliza, na bahati nzuri mhubiri alikuwa anazungumza habari ya mwanamke aliyetokwa damu kwa miaka 12 na jinsi alivyopona. Yule binti alivutiwa na habari ile, akaendelea kusikiliza. Akamwambia mama yake kwamba mama, naona kuna habari njema inazungumzwa. Mama yake alimwambia, huyo sio Mungu wetu.
Na kiuhalisia ni kwamba kati ya jamii zinazoabudu miungu sana ni Wahindi. Wana miungu mingi zaidi hata 3000, na miungu yote iko kwa watu na inatenda kazi. Hivyo ile familia ilikuwa ni familia inayowaamini sana miungu. Yule mama alimkaripia, lakini binti hakukubali, alizidi kusema, mama, naomba utangulie nisikilize kidogo. Yule binti alianza kusikiliza na mamake akatangulia kwenda nyumbani. Wakati anaendelea kusikiliza, ikawa imefikia hatua ya mtumishi kuita watu wenye uhitaji. Yule binti alisogea mbele, mtumishi akasema, kama una shida ya aina yoyote au inafanana na hii au gumu lolote linalokutesa katika maisha yako, sogea mbele tuombe pamoja. Yule binti hakujivunga, alisogea mbele. Mtumishi alipoweka mkono juu yake, lile tatizo lilikoma. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya tatizo kukoma, yule binti alitafakari, nimeombewa kwa miungu mingi ya aina mbalimbali, tatizo liliendelea. Nimeteseka miaka nenda rudi, tatizo halikoma. Lakini huyu ni Mungu wa namna gani ambaye anaweka mkono mara moja na tatizo linaondoka? Baada ya kutoka pale, yule binti aliondoka akiimba wimbo unaosema, nimeamua kumfata Yesu, sitarudi, sitarudi. Baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi. Yule binti alienda mpaka nyumbani, akamweleza mama yake yaliyotokea. Mama yake baada ya kumweleza hakuafikiana na hiyo hali. Ile hali ikawa imezua mtafaruku mkubwa kwenye ile familia. Baba na mama wakaja juu, hatuna Mungu katika miungu yetu yote, hatuna Mungu anayeitwa Yesu. Lakini binti alizidi kujisimamia. Ikatokea ugomvi mkubwa, binti akazidi kusimama. Wakawa wamempa siku tatu, tunakupa siku tatu ukatafakari, uje na majibu. Siku ya kwanza ikapita wakitegemea binti ataleta majibu, kimya. Siku ya pili kimya. Siku ya tatu wakawa wamemuita, tulikupa kazi ya kutafakari juu ya maamuzi ya kusaliti miungu yetu, nini maamuzi yako? Binti alisema, nimeamua kumfata Yesu, sitarudi, sitarudi. Ile familia pamoja na jamii, kwa sababu ilikuwa ni kinyume, waliamua kumbeba yule binti na kwenda naye baharini. Walipofika pale, wakampandisha ndani ya boti na wakawasha boti mpaka kilindini, katikati ya maji. Walipofika pale wakamuuliza, hii ni bahari, haya ni maji, maamuzi yako ni yapi? Binti alisema, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Walichokifanya, walimbeba na kumtupa ndani ya maji, ya kwamba amesaliti utamaduni wao na kuwadhalilisha. Walipomaliza kumtupa, kama ilivyo kawaida, mawimbi yakawa yamemfunika na maji yule binti. Wakawasha boti na kuanza kuondoka. Walipopiga hatua chache, wakageuka nyuma, wakaona binti anaelea juu ya maji. Wakastajabu, wakasema, huu ni mzimu au ni nguo zake tu, ameshaliwa na mamba. Ikabidi wageuze boti wakaangalie. Walipofika walikuta binti amefumba macho, anaimba, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi. Yule baba yake na mama yake walilia sana kwa maamuzi yale, walimbeba na kumrudisha ndani ya boti na kurudi naye nyumbani. Walipofika nyumbani, baba na mama walitafakari kwa kina, ni Mungu yupi kati ya miungu yetu tunayoitumikia imeshindwa kutoa msaada, au Mungu wa binti yetu aliyetoa msaada? Familia nzima na jamii nzima waliamua kubadilika na kumgeukia Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuona mtu aliye tayari kusimamia maamuzi yake Na kumfuata Yesu katika vipindi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha gumu litakaloshindikana, hakuna cha kozi weki imeshindikana, hakuna cha magonjwa yameshindikana. Kila jambo linawezekana kwa Yesu wetu aliye hai. Somo letu linasema nguvu ya maamuzi sahihi katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya maamuzi, sio maamuzi tu, maamuzi sahihi katika maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Fungua nami kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 31 hadi 33. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 mstari wa 31 hadi 33. Tumesema hakuna mic ya kuweza kufika kule eti. Basi nitasoma. Yehoshafati akatawala juu ya Yuda, alikuwa na umri wa miaka 35 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 25 huko Yerusalemu. Jina la mamaye aliitwa Azuba binti Shilhi. Akaiendea njia ya Asa babaye, wala hakuiacha. Akifanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Mstari wa 33. Lakini mahali pa juu hapakuondolewa, wala mioyo ya watu bado haijakazwa kwa Mungu wa baba zao. Hii ni habari iliyohusu ufalme katika nchi ya Israeli. Ni nchi iliyotawaliwa na wafalme wa aina nyingi, walikuwa ni wengi na zilikuwa ni namna ya kurithishana ufalme. Mfalme wa kwanza alikuwa ni Sauli, akafata Daudi, akafata Sulemani. Baada ya pale Israeli iligawanyika, kukawa na Israeli ambayo iliondoka na makabila 10, lakini upande mmoja ukawa umebaki na kabila moja tu la Yuda. Na hili ndio nahitaji kuzungumzia. Kabila la Yuda waliweza kutawaliwa na wafalme wapatao 19 pamoja na malikia mmoja. Maana yake walipitia tawala 20. Hapa ninayemzungumzia ni mfalme wa nne katika utawala ule ambaye aliitwa Yehoshafati. Pamoja na habari hizi zote ya kwamba aliyatenda yaliyo mema mno machoni pa Bwana, pamoja na watangulizi wote wafalme walitenda yaliyo mema sana machoni pa Bwana, walifanya yaliyo makubwa ya kumfurahisha Mungu, watu wakawapenda na ufalme ukawa ni wenye nguvu. Lakini katika mstari wa 33 unasema mahali pa juu hapa kuondolewa, wala mioyo ya watu bado haijakazwa kwa Mungu wa baba zao. Mahali pa juu hapa kuondolewa. Mahali pa juu ni pa namna gani? Je, ni gorofani? Au ni sehemu ambayo unaweza ukapanda na ngazi ndio ukafika? Au ni juu ya mti? Au ni mlimani? Hapana. Mahali pa juu ni mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa wanaenda kutoa dhabihu na sadaka na kuomba mahitaji yao. Maana yake ilikuwa ni madhabahu ya kipagani. Wafalme wote wa Israeli waliweza kutawala kwa mafanikio makubwa, lakini ile madhabahu hawakuweza kufanya maamuzi ya kuiondoa, iliendelea kuwatafuna. Na ukiendelea kusoma kila mmoja utawala wake na kifo chake kilivyokuwa kinaenda kutokea. Mahali pa juu hapa kuondolewa. Madhabahu za kipagani hazikuondolewa. Katika maisha ya Wakristo Kila mmoja anayo mahali pa juu anayoiamini, anayo madhabahu anayoiamini. Wengine wanaamini madhabahu ya Mungu kama tuliyopo kwa sasa, lakini wengine wanazo madhabahu za kwao. Wengine wana madhabahu za mbuzi mwenye baka jeusi shingoni, wengine wana madhabahu chini ya mti, wengine kwenye vijumba, wengine makaburini. Sasa tafakari, wewe madhabahu yako ikoje? Bwana asifiwe. Mtazame tena jirani yako. Yaani sijasema mwambie lolote, wewe mtazame tu. Hiyo ni ishara tosha kwamba wewe madhabahu yako ikoje. Bwana asifiwe. Na hapa huwa ni pagumu sana kufanya maamuzi ya kuiondoa hiyo mahali pa juu. Na maamuzi haya mara nyingi huwa yanaambatana na maumivu. Mtu anapoamua kufanya maamuzi yaliyo sahihi, mara nyingi huwa inaambatana na maumivu. Hivyo asipoamua sawasawa anafeli. Tuangalie kwa haraka haraka maana ya maamuzi ni nini? Maamuzi ni kitendo cha kuchagua moja kati ya njia tofauti tofauti zinazowezekana. Mtu anachagua kitu kimoja, anafanya mchakato wa kuchagua kitu kimoja kati ya njia nyingi, kati ya alternative nyingi ambazo zote zinawezekana. Anaamua kuchagua moja na anasimama nayo. Huyu mtu anachagua kwa namna gani? Yapo mambo au vigezo ambavyo mtu vinaweza vikampelekea kuchagua. Mojawapo ni athari za chaguo husika, lakini pili ni maslahi ya pande zote mbili, lakini tatu ni ufanisi wa jambo analolichagua, lingine ni maadili, lakini na lingine ni malengo. Unachagua kwa malengo yapi? Hebu utafakari wewe uko hapa kanisani sasa hivi kwa malengo yapi? Kwa sababu kuingia kanisani tu sio kwamba mtu ameokoka. Tunakubaliana wana wa Mungu? Wapo wengine amekosa tu pa kwenda, amesoma usiku kucha, usingizi amelala ukagoma, akasema niende tu nikapumzike. Amekuja kupumzika. Mwingine yupo anafurahia waimbaji wanavyoimba, amekuja kuangalia kwaya. Mwingine yupo alikuwa anamfuatilia mtu fulani, hana sehemu ya kumpata, amekuja kumpata huku ili amuone. Mwingine yupo ameguswa na Mungu wake, amekuja kutimiza wajibu, amekuja kumtukuza Yesu aliye hai. Haleluya! Hivyo ya kupasa kufanya maamuzi. Maamuzi unayoyafanya yawe ni maamuzi ambayo yataweza kufikisha sehemu. Bwana asifiwe. Lakini shida inayokuja kwa wanadamu mara nyingi, habari ya kufanya maamuzi inakuwa ni ngumu sana. Kwa namna gani unaweza ukafanya maamuzi? Lazima ujishikamanishe na imani, uwe unaamini kwa kile unachokifanya. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 6 nasema kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Unakuwa na uhakika na kile unachokifanya, unatafakari vizuri, inaweza kusaidia kufanya maamuzi. Lakini jambo jingine, maombi. Maombi sio swala la mchezo, sio swala la dakika mbili unataka utamke neno na miujiza itokee. Hapana, haiko hivyo. You are not serious. Ni process. Maombi ni process. Lazima usimame kweli, utenge muda wako vizuri, ujitafakari vizuri, halafu ufuate mtiririko wa maombi. Majibu utayapata, lakini sio kitendo cha kwamba wewe huwa uombi. Unafika katika mtihani, Mungu naomba unitendee, Hata kanisani huendi. Kwenye shida kila mmoja anakumbuka Mungu wake. Lakini kwenye maisha ya kawaida watu wanakuwa wamesahau. Mimi nakukumbusha tu ya kwamba katika kila jambo unalolitenda hakuna lolote unaloweza kufanikiwa bila maombi. Jambo jingine, unatakiwa kujikubali. Hii ni hali ambayo imewatesa wengi, wanashindwa kujikubali. Ndio maana kuna staili za aina mbalimbali, hasa akina mama wanazifanya kwa sababu hajajikubali. Mimi nimekuambia muangalie jirani yako, jinsi ulivyo ndivyo Mungu alivyokuumba. Wewe unaanza kumkosoa, unaondoa baraka katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Jikubali. Wewe kama ni mfupi, jikubali na ufupi wako. Kama ni mnene, jikubali na unene wako. Hakuna aliye tajiri wala hakuna aliye maskini, bali umaskini au utajiri ni maamuzi yako. Mimi mwenyewe nakikubali sana kabisa tu, tena ni handsome kuliko hata mgogo wa rangi ya chocolate. Bwana asifiwe. Kuna mgogo mmoja ananisikiliza hapa. Lakini zipo faida za kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Faida ya kwanza, unajenga mahusiano mazuri na Mungu wako. Unapokuwa umefanya maamuzi sahihi, automatically lazima matendo yako yawe mazuri. Automatically lazima ufanye kwa kufuata misingi ya Mungu. Unajenga mahusiano mazuri wewe na Mungu wako. Na unapojenga mahusiano mazuri wewe na Mungu wako, unamfanya kuwa rafiki yako, unamfanya kuwa mtu wako wa karibu. Unapopata shida, unayo haki ya kuenda na kumpigia magoti na kumweleza, naye anakusaidia. Chukulia katika hali ya kawaida ya maisha ya binadamu, pale unapokwama, unaenda kwa jirani tu kuomba msaada au unamfuata rafiki yako? Nauliza kanisa, huwa unaomba msaada kwa rafiki yako au kwa mtu tu? Hivyo ukimfanya Yesu kuwa rafiki katika maisha yako, utaweza kueleza shida yako na atazitatua, kwa sababu ndiye rafiki yako, anajua kuumia kwako, anajua thamani yako, anajua mahitaji yako, lakini wewe unamwacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanatembea, wazazi wako wao walikutuma uje chuo kikuu cha Dodoma usome, lakini wewe kabla ya kupata ile degree umeshapata degree ya kushika kwa mkono. Bwana asifiwe. Hata bumu halikai kwa sababu unazozijua wewe mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Haleluya, haleluya. Uko tayari kufanya maamuzi asubuhi ya leo? Uko tayari kufanya maamuzi asubuhi ya leo? Yesu yuko hapa anazungumza na wewe. Wajibu ni wa kwako kufanya maamuzi. Faida nyingine ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi, unajenga mahusiano mazuri na Mungu wako. Lakini jambo jingine, inakusaidia kutimiza ndoto zako kwa wakati. Mungu alipokuleta hapa duniani hakukuleta kwa bahati mbaya. Kila mmoja amemuumba na akamkabidhi jukumu maalum, wajibu wa kulitimiza kwa wakati ni wewe. Watu wanasema kwamba bahati ya mtu haipotei isipokuwa inacheleweshwa. Lakini sikiliza nikwambie, wakati mwingine naweza kapotea. Wewe Mungu amekuumba na afya njema, unalukaluka ovyo ovyo, matokeo yake unaugua magonjwa yasiyostahili. Hivi bado unasema kwamba bahati ya mtu haipotei? Afya yako unayo? Afya yako unayo hapo?
Halafu unasema kwamba nitakutana nayo, inacheleweshwa tu. Unatakiwa kutembea vizuri, taratibu, tembea katika njia zinazostahili. Yesu ni mwaminifu kabisa. Alikuja hapa duniani akaweka utaratibu wa kuweza kumfikia, akaweka namna za kuweza kumgusa. Aliweka sadaka. Sadaka unayotoa inakuwa ni mbegu katika imani yako na mbegu katika mambo mbalimbali. Ndio maana watu wanatoa sadaka. Hata katika kitabu hapa tulipokuwa tunasoma kwamba mahali pa juu ni mahali ambapo watu walikuwa wanaenda kutoa sadaka kwa ajili ya mahitaji ya kwao. Ndani ya sadaka kuna kila kitu. Sadaka ukiweka itakusaidia kufanya maamuzi, itakupa msimamo. Ndani ya sadaka kuna ukombozi. Ndani ya sadaka kuna maamuzi yaliyo sahihi. Ndani ya sadaka kuna uponyaji. Ndani ya sadaka kuna GPA za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukikutana magumu kabisa, unaanza kufikiria nilifanya maamuzi yasiyo sahihi. Siku moja nilienda kufanya mtihani fulani. Nilipofika kwenye mtihani mle, na nilikuwa nimesoma kweli, lakini cha ajabu mtihani mzima nisoma swali la kwanza mpaka la mwisho, sikuona kabisa la kujibu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu yupo Mungu, niliendelea kutafakari na kutafakari, nilifanya maamuzi yaliyofanyika, lakini mwisho wa siku nilivuka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanavuka leo kwa jina la Yesu? Wangapi wako tayari kuvuka kwa jina la Yesu? Unajua habari ya kufanya maamuzi mara nyingi huwa ni changamoto kwa watu. Kitendo cha mtu kuja kanisani sio kwamba ndio amefanya maamuzi. Mtu kuja kanisani, mwingine anasali kwa muda wa miaka hata 30, lakini bado unakuta hajafanya maamuzi. Yule unakuta kuna vitu vinamtumikisha katika maisha yake, bado anakuwa hajafanya maamuzi. Mtu aliyefanya maamuzi hawezi kushindwa kujiombea. Mtu aliyefanya maamuzi hawezi kuwa na hofu. Mtu aliyefanya maamuzi hawezi kukwama, hawezi kubabaishwa, hawezi kushindwa kuamua jambo lililo sahihi. Bwana asifiwe. Fanya maamuzi, lakini maamuzi yawe sahihi. Bwana asifiwe. Maamuzi yako jinsi unavyochelewa ndivyo unavyochelewa kupata baraka zako. Lakini ujue nguvu ya maamuzi yako inaweza ikawa ni baraka kwa watu wengine. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 19. Utakuta kulikuwa na habari za wakoma. Wakoma walikuwa 4 katika nchi ya Israeli. Kulingana na sheria ya Musa ya enzi zile, walikuwa wametengwa, waruhusiwi kuchangamana na watu wengine, wanakaa nje ya lango. Na kipindi kile kulikuwa na njaa kali, watu walikuwa wanakula vyakula vya ajabu katika nchi ya Israeli. Walikuwa wanakula mavi ya njiwa, watu wanakula. Wale wakoma walikuwa wametengwa na hawakuruhusiwa kuchangamana. Njaa iliwapiga, wakajadiliana, wakasema kwamba ni kweli tumekaa hapa njaa inatuua, lakini kuna kambi ya Washami kule kuna chakula, wale ni maadui zetu, tukienda kule watatuua. Wakasema kwamba sasa kipi bora, twende kule wakatuue, au wakitupokea watufadhili, au tusipoenda tukabaki hapa bado tunakufa. Walichokifanya ni kuchukua maamuzi ya kuondoka pamoja kwenda. Sasa hicho ndicho ninachotaka nikwambie kwamba unapofanya maamuzi, Mungu anasimama katikati ya maamuzi yako na anayatimiza, lakini mwenye kufanya maamuzi ni wewe mwenyewe. Wale wakoma walipoondoka, wakati wanaondoka wameshaamua tunaenda huko huko kwa maadui zetu, wakituua na tufe.
Kuliko kufia hapa tufe njaa. Wakati wanaondoka, Mungu alikuwa katikati yao, alileta mshindo mkuu ukatikisa kabisa. Wale jeshi la Washami wakasikia mshindo mkuu unatikisa, wakahisi jeshi kubwa limekuja kuwavamia, linakuja kuwateketeza. Walichokifanya ni kukimbia kambi. Ni kwa sababu Mungu alikuwa katikati ya wakoma. Walienda wakafika pale, wakachukua vitu vya thamani, wakachukua fedha, wakachukua dhahabu, wakachukua vyakula. Baada ya kumaliza kubeba, wakarudi mpaka mjini, wakamwambia mfalme, tumefanikiwa kufika kwenye kambi ya Washami na tumeleta vitu hivi. Kumbe ndiyo ilikuwa ni sehemu ya baraka ya nchi ile. Baada ya kuweza kuchukua vile vitu, na njaa ilikoma, Israeli ikawa ni amani. Haleluya! Hivyo katika maamuzi yako Mungu anasimama katikati yake, anakuwezesha wewe kuweza kutimiza maamuzi yako. Wapo watu ambao huwa hawana maamuzi yaliyo sahihi kwa wakati sahihi. Nakupa mfano. Sikiliza mfano huu. Kuna mdudu mmoja, huyu mdudu jina lake ana majina mengi, lakini huwa ni funza. Aina fulani ya funza wanapenda kukaa kwenye mahindi. Wale wakulima wanafahamu mahindi, hindi linapofunga kuna funza ambaye yeye anaanzia kwenye maua, hindi linafunga linamfungia ndani yake, linaendelea kutengeneza watoto, yeye yumo anaendelea kusurvive. Alikuwa anakula maua, anaanza kula zile mbegu za mahindi. Huyu mimi huwa nampa jina la Salinja. Huyu bwana Salinja yeye huwa anakumbana na misukosuko, mara wanapiga sumu, yeye ametulia, anahama upande huu, anahamia upande mwingine. Maamuzi ya kutoka mle hana, anaendelea kuishi, anafikiri ataishi milele, anaendelea kuishi, hindi linakuwa mpaka linakomaa. Likishakomaa, aidha likishakauka kabisa, anakosa pa kuelekea. Lakini nizungumzie kwamba likishakomaa lile hindi, mwenye shamba anakuja anakata, anamenya maganda kiasi tu, mengine anayabakiza, anaenda anaweka kwenye sufuria, anachemsha. Yule Salinja kule ndani nini kinamtokea? Aliyeshindwa kufanya maamuzi kule ndani nini kinamtokea? Anakufa. Hivyo nakwambia na wewe mpendwa, katika siku ya leo, wewe ambaye umeshindwa kufanya maamuzi kwa wakati, kipo kiama kinakuja, maisha magumu yanakuandama, unaishi maisha ya shida kwa sababu ya maamuzi yako. Fanya maamuzi ya leo, fanya maamuzi yako leo, na maamuzi uliyofanya yawe sahihi, ili uweze kuvuka salama katika jina la Yesu. Maamuzi si ni kuamua tu, kutokuamua ni sahihi. Maana nimesema kwamba unachagua moja kati ya yote yanawezekana, lakini unachagua ambalo unahisi kwako ni sahihi, unaamua. Utasimama tu kwa miguu mwenyewe, unajinenea moyoni, au ukiona kwamba unao mzigo unahitaji kusaidiwa, kama yule binti aliyetokwa na damu, unaweza ukasogea mbele, watumishi wa kuombea, bado inawezekana. Fanya maamuzi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Nani yuko tayari kufanya maamuzi? Utaweza kuvuka vizuri katika masomo yako. Sasa hivi tunaelekea katika mitihani. Kipindi cha mitihani kiuhalisia tu hakuna anayekipenda. Hakuna anayekipenda. Watu wanakuja kusoma, lakini kipindi cha mitihani hakuna anayekipenda. Lakini ukiwa na maamuzi na umejiandaa vizuri, sio tatizo kabisa. Fanya maamuzi yako leo. Mbo simame kwa miguu yako. Wakati unaendelea kutafakari juu ya maisha yako na juu ya maamuzi yako, Nini kinatokea? Nini kinafanyika? Nini ubadilishe? Wapi utengeneze? Wapi uache? Wapi uende? Kipi uamue? Kipi uache? Tunaendelea kuimba wimbo wa Tenzi za Rohoni namba 9. Yesu kwetu ni rafiki. Hebu praise wenye sauti nzuri, maana mimi na sauti ya 7 sasa. Praise, hebu sogea hapa wawili au mmoja ili kusudi aweze kuongoza vizuri, ili na mimi mwenye sauti ya 7 sauti isikike vizuri. Lakini tunapoimba wimbo huu, wewe utafakari maisha yako. Yaani wewe tafakari vizuri. Ukihisi kwamba unayo nguvu ya kuweza kujisimamia vizuri, utulie hapo hapo ulipo. Ukihisi kwamba nguvu yako inaendeshwa na magonjwa ambayo hayaishi, mimi nakukaribisha usogee hapa mbele. Ukiwa unahisi kwamba nguvu yako bado haijasimama vizuri, zipo shida kabisa ambazo ni kubwa, simama hapa mbele. Unaweza ukapita tu. Shida inayotusumbua wanadamu, huwa tunaogopa macho ya watu. Mtu anaogopa fulani atanionaje. Wewe zangu, kila mmoja aende kutamka jambo juu ya maisha yake. Kama ipo shida inayokusumbua, tunaenda kuachilia sasa. Tunaenda kuachilia sasa. Ile kamati ya maombi, kila mmoja aweze kuzungumza jambo mbele za Mungu wake. Kila mmoja aweze kueleza shida yake mbele za Mungu wako. Mungu yuko hapa, anapita kukuhudumia. Mungu yupo, anapita kukuhudumia. Mungu anapita kukuhudumia. Asubuhi ya leo hawezi kukuacha. Hakuna shida iliyo ngumu kwake, hakuna tatizo lililo kubwa kwake, hakuna chochote kinachoweza kukwama, bali yeye ataendelea kusimama.
Nenda tu mwambie Bwana mahali ulipo ya kwamba e Bwana, niko mahali hapa Jehova Shama, nimeukimbilia msalaba, ninatamani neema yako tena majira haya e Bwana, kila namna ya udhaifu iliyoko ndani yangu Yesu, ninaisogelea madhabahu e Bwana.
Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wetu ambaye ni mwingi wa rehema, tunakuja mbele zako katika asubuhi ya leo. Mungu wetu ambaye ndio mwenye mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, anayesimama mbele zako
Ni kweli nina ushuhuda juu ya watu ambao walisogea kwenye msalaba wako Yesu, wakapokea neema ya uponyaji e Bwana. Ni kweli kuna watu ambao nina ushuhuda pamoja nao ambao walisogea kwenye madhabahu yako e Bwana, wakapata neema ya kupata afya Jehova Shama. Rapakoria mana rabakoria. Na Yesu nimesogelea madhabahu, naomba neema yako ya uponyaji Bwana, naomba neema yako ya uponyaji Bwana, kwenye kila namna ya udhaifu ulioko ndani yangu Bwana, naomba neema yako tena, naomba uweza wako tena, nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia moto ndani yako, ukapokea afya, ukapokea afya, ukapokea afya, ukapokea afya. Rapakoria manda, rapapakandaraba, rapakoria mandaya, rapakusanda, rapakoria mando, rapakoria manda, rapakoria mandaya basa, rapakoria mandaya, rapakoria. Kila namna ya udhaifu, kila namna ya udhaifu iliyoko ndani yangu inayonikosesha
Kifua cha kila mmoja ukaweza kumfungua.
aliye hai kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ukapokea neema ya kuponywa kwako,
Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita.
ya kuponywa kwako, ukapokea neema ya kuponywa kwako kwa damu ya Yesu aliye hai. Naachilia damu ya Yesu ikapita ndani yako, naachilia damu ya Yesu ikapita ndani yako, naachilia damu ya Yesu ikapita ndani yako, ikusaidie kutoka mahali ulipo, ikusaidie kutoka kwenye udhaifu ulionao, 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 ulionao.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo hautaondoka kama ulivyo, hautaondoka kama ulivyo. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Jaza kufanya maamuzi ya kwake Baba katika Yesu,
Nani na madirisha aliyefanyika sio kwenye afya yako na madirisha aliyekamata ufahamu wako, aliyekamata kwenye mazingira, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya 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 Yesu, Yesu,
Rapa kusanda, rapa kuramanda, rapa kusika, rapa kuyamando, rapa kusanda, rapa kuyama, ya manaya, yananasendaya.
kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kipindi chote cha mitihani tunahitaji afya njema.
Yes. Yes.
Mungu wetu wa mbinguni, tunasogea mbele zako katika kipindi ambacho ni cha kipimo katika maisha tunayofanya hapa chuoni.
Yes. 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 Yes.
Mungu, tunajileta mikononi mwako tukikabidhi afya zetu mbele zako. Mungu uweze kusimama na sisi. Tunakemea nguvu ya magonjwa, nguvu ya kukonda katika jina la Yesu Kristo. Tembea Mungu wetu wa mbinguni, uweze kutuhudumia kila mmoja. Tunapoenda kufanya mitihani, wanafunzi wote katika chuo hiki, wote waweze kupata wale wenye changamoto za afya, tunawaleta mikononi mwako, hudumia katika jina la Yesu Kristo.
Rapa ya bakuria rika sakata ya mandoria nana rapa kusando ya mandoria rapa kasaka ya manda raheria pakoria manda.
Na Mungu wetu wa mbinguni, wewe unaweza kuponya vipofu, unaweza kuponya vipofu wanadamu kwa miaka 12.
Damu ya Bwana ikafanyike msaada kwenye masomo yetu. Kuna watu ambao hawaoni hamu ya kusoma ndani yao, wakati anakimbilia kwenye vipindi vya masomo, adui anaachilia uchovu ndani yao.
Katika asubuhi ya leo tunahitaji uponyaji, nguvu ya ikatende kazi Baba, ikaweze kutembea mahali hapa, ikaweze kutembea ikaweze kutembea mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, Bwana akaweke wepesi kwenye masomo ya kwako. Wengine wanaenda kupitia kwenye wakati wa magonjwa, Bwana akapite mahali hapo kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, ukaipokea hiyo neema ya kuguswa na Bwana, ukaipokea hiyo neema ya kuguswa na Bwana.
Asante Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanaogopa ya kwamba itakuwaje, ya kwamba itakuwaje, lakini Bwana anazungumza na Isaya kwamba usiogope, maana nitakuwa pamoja nawe.
Tuko kwa ushindi mmoja.
Naachilia neema ya nguvu ndani yako, naachilia neema ya nguvu ndani yako. Hakuna kuogopa kila vitisho ambavyo vinapita kwenye masomo yako, kwa damu ya Yesu aliye hai ikapitike, ikapitike kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Tunaomba utukufu Mungu wetu wa mbinguni. Kipindi
Kwenye maandiko yanasema ya kwamba Mungu akupe roho ya woga, bali yenye nguvu. Kwa jina la Yesu aliye hai, naachilia roho ya nguvu ndani yako, ukaipokea neema kwa jina la Yesu, ukaipokea neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu. Tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu. Tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu.
Riko lya mando lya Masaya. Mungu mwenye kema, Mungu mwenye uweza, akafanyike msaada wa kutuvusha mahali tulipokwama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Bwana ni kubwa mno.
Asante Yesu. Asante Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Asante, asante, tunaweza kurudi. Mungu atusaidie na atupiganie. Ondoka mahali hapa ukiamini kwamba Bwana ametenda kwa ajili yako. Asante Yesu. Asante Bwana. Amini Bwana ataenda kutenda katika changamoto uliyokuwa nayo. Mungu ataenda kutenda na amekwisha kutenda na ameenda kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tupige makofi matatu kwa utatu. Bado pasha pasha pasha, 1 2 3. Ubarikiwe na Bwana Yesu mtumishi, asante kwa ajili ya neno la uzima na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu nikawalete vijana wetu na watoto wetu kwa ngeni kabisa machoni petu baada ya ibada njema.
Chafuka maovu yazidi, safari ina matatizo, Mwokozi wangu Yesu bado nakuhitaji, unishike mkono Yesu, dunia imechafuka maovu
Karibu wimbo wa pili. Kwa sababu ya ugeni, karibu mtende wimbo wa pili. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sadaka.
Tumeitwa kutenda haki na huruma, hivyo
Usimfanyie mwenzio usiyopenda kufanyiwa mwenyewe. Kipimo ukipimiacho ndicho utakachopimiwa.
Tumeitwa kutenda haki na huruma, hivyo
Usimfanyie mwenzio usiyopenda kufanyiwa mwenyewe. Kipimo ukipimiacho ndicho utakachopimiwa.
Tuache kabisa.
Msihukumu, msije mkahukumiwa. Msilaumu, msije mkalaumiwa. Wapeni watu vitu, nanyi pia mtapewa. Vipimo vya kujaa na vipimo vya kushindiliwa. Msihukumu, msije mkahukumiwa. Msilaumu, msije mkalaumiwa. Wapeni watu vitu, nanyi pia mtapewa. Vipimo vya kujaa na vipimo vya kushindiliwa. Mbona wakitazama kibanzi jichoni mwa ndugu yako, wakati kuna boriti ndani ya jicho lako wewe? Toa kwanza boriti ndani ya jicho lako wewe, ndipo ukitazame kibanzi jichoni mwa ndugu yako. Mbona wakitazama kibanzi jichoni mwa ndugu yako, wakati kuna boriti ndani ya jicho lako wewe? Toa kwanza boriti ndani ya jicho lako wewe, ndipo ukitazame kibanzi jichoni mwa ndugu yako.
Tumeitwa kutenda haki na huruma, hivyo
Usimfanyie mwenzio usiyopenda kufanyiwa mwenyewe. Kipimo ukipimiacho ndicho utakachopimiwa.
Tumeitwa kutenda haki na huruma, hivyo
Usimfanyie mwenzio usiyopenda kufanyiwa mwenyewe. Kipimo ukipimiacho ndicho utakachopimiwa.
Makofi mengi na vigeregere kwa Bwana.